Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda, ametujalia afya, ametupa afya, tunapumua, tunakunywa, na kwa hakika anastahiliwa kutukuzwa, anastahiliwa kuabudiwa. Isipokuwa wengi wetu hatuwezi kugundua neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa sababu tuko navyo. Miongoni mwetu unapojaliwa na mali, unapojaliwa na kila kilo ulichokuwa na kihitaji, nafsi yako ilikuwa na kihitaji, huwa kufahamu neema za Mwenyezi Mungu inakuwa ni vigumu zaidi. Lakini kwa hakika hakuna kitu kizuri katika mwili ama katika moyoni mwa mwanadamu kama furaha. Mwenyezi Mungu ameumba neno furaha na amani. Hata uende ulimwengu mzima, hata uende wapi, bila amani kwa hakika hakuna maisha. Hata utembee wapi, kitu cha kwanza baada ya Mungu kuumba nchi yake, kuumba dunia yake, alimaliza akaumba neno utulivu ama neno amani. Na alipoweka amani ndiyo ilienea ulimwengu kote. Dunia yote imekaa katika utulivu wa amani. Lakini sisi binadamu tumekuja na ujehuri wetu na kuvuruga ile amani ambaye ilichukua muda na wakati mgumu kwa upande wa Mwenyezi Mungu kuitekeleza. Amani ni nini? Watu wengi wanafahamu kuwa na pesa ndio amani ama kuwa na pesa ndio furaha. Wengi wetu tunakosa kumtukuza Mwenyezi Mungu, tunamuasi, hatutambui neema ambazo ametujalia kwa sababu maisha ni magumu. Hatutambui maisha neema za Mwenyezi Mungu kwa sababu sijui tuko navyo. Lakini ningependa ukanisikize hapa ili tuweze kufafanua neno amani. Amani, hata ukuwe na magari, kama una amani, kwa hakika huwezi kuwa na amani. Amani sio mali, bali amani ni baina ya mtu na mwenzake ama baina ya watu wawili kupeana heshima na kuheshimiana na kuridhiana na kukaa kwa katika utulivu. Amani inunuliwi hata uwe bilionea. Amani ni Mungu mwenyewe ameiumba tu, ama akaitengeleza kuwa kama ni jambo maalumu ambalo binadamu hawezi akalitengeleza. Kawaida amani, watu wengi ukitazama, matajiri wengi wako na mali, wako na pesa, lakini hawana amani. Unakuta kwa nyumba mwanaume una mali, uko na kila kitu, lakini haulali kitandani, ila unalala kwa kiti. Na hata hiyo kiti yenyewe haulali, isipokuwa unakaa tu kusikiza, kwa sababu hauna amani. Na kwa hakika amani kama sisi tunaivuruga, kama uko na amani, mvurugo unapopatikana, amani huwa inakosekana na kila jambo linasimama, akili inasimama, kila heri, hata Mungu mbinguni anasimamisha malaika zake kukuletea riziki kwa sababu ya amani. Unaweza kuwa uko na pesa lakini hauna amani. Unaweza kuwa uko na watoto lakini hauna amani. Unaweza kuwa uko na mke lakini hauna amani. Unaweza kuwa uko na bwana lakini hauna amani. Sababu Amani si watoto, amani si mali, amani inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kitu ambacho kinacholeta utulivu ni amani kutoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu anapokujalia heri zake na neema zake yeye binafsi, bila wewe kutumia nguvu, bila wewe kutumia maisha ya mikato, bila wewe kutumia makona makona, kwa hakika kile Mwenyezi Mungu amekujalia kitakupea amani na furaha. Utakuta kama mali, watu wengi tunatafuta mali kwa dhiki, tunatafuta mali wengine kwa jasho zetu, tunatafuta mali kwa njia zisizostahili, tunatafuta mali kwa kumwaga damu za watu, alafu sasa tutarajie kupata amani. Amani yenye Mungu amekupea haitafutwi na pesa, haitafutwi na damu za wengine, haitafutwi na vita, ila amani hiyo imebakia kuwa amani kutoka kwa yule mwenye aliyeiumba. Mungu akikujalia amani, akakujalia na mali bila mikato wala makona, akikujalia ile pesa ambayo amekujalia ya majukumu yako, ya matumizi yako, inakupa amani na furaha, unalala usingizi wako kama kawaida. Lakini ile pesa unayoipata, unapopata pesa kwa njia isiyofaa, unapopata pesa kupitia njia za mikato, hazitakupea amani. Utakuwa ukihangaika, utakuwa ukiteseka, utakuwa haulali. Kwa mfano, umeenda umemwaga damu kwa wachawi, umepeana damu za familia yako, umepeana damu ya wazazi wako, umepeana damu ya jamii yako, umepeana damu ya familia yako, umepeana damu ya mke wako, umepeana damu ya mume wako, umepeana damu ya watoto wako. Kwa hakika hiyo damu itakusumbua hata kama utatajirika upate mali, lakini kwa hakika Mungu atakunyima amani. Mungu atakuondolea amani. Utapata pesa lakini utanyimwa amani. Utapata pesa lakini hautalala. Utapata pesa lakini Mungu atakuzidishia magonjwa yasiyoeleweka. Utapata pesa kwa wingi na zitakuwa zinatoka kwa mashida kwa wingi. Utapata pesa kwa wingi lakini hazitakuwa na manufaa yoyote kwako. Utapata pesa ili tu jina lako tu lijulikane, fulani ni tajiri. Utapata pesa, utahangaika kwa sababu kile ulichokifanya kilienda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Utakuta mtu ana pesa, ni maskini, lakini Mwenyezi Mungu amempatia neema ya amani. Mwenyezi Mungu amempea neema, ako na furaha na jamii yake. Mwenyezi Mungu amempatia neema, ako na amani na mke wake. Mwenyezi Mungu amempea furaha, ako na neema, anazaa watoto, anakula, anakunywa, hata magonjwa hayamkaribii. Na kwa hakika magonjwa yake hata yakimkuta, Allah mwenyewe atamkinga na magonjwa. Magonjwa yanapompata atakimbia hospitali, ili atatumia tu painkiller mara moja ameze, ili kuondoa madhara yanayomuuma. Lakini wewe unayemwasi Mwenyezi Mungu na kwenda kinyume na sheria zake na kutafuta mali kinyume na jinsi alivyotuonesha tutafute mali kwa haki, kwa hakika unapokuwa na mali utahangaika kwa maisha yako milele daima. Utahangaika kwa maisha yako, ugonjwa inapokupata, hata kama ni malaria, watakwambia hii ugonjwa inastahiliwa kwenda Kenyatta Hospital. Utaambiwa huu ugonjwa ustahiliwi Kenyatta Hospital, unastahiliwa uende India. Utakuta zile pesa unazozitafuta zinapita kwa njia tofauti hata wewe mwenyewe usizoelewa. Uko na familia, umezaa, utakuta unapata pesa, lakini unakaa unasikia unaambiwa ndio ule mke wako ameshikwa na presha, ndio huyo akapelekwa Kenyatta Hospital. Lakini ule maskini anayekula chumvi ana presha, ana ulcers, ana chochote, lakini anapopatwa na ugonjwa haikimbii hospitali, mbali anatumia hizi madawa za kienyeji kienyeji na anapona. So ndugu mpenzi unayenisikiza, amini neno la Mwenyezi Mungu, fuata sheria zake na ufuate amri zake. Tafuta mali kwa haki, tafuta mali kwa heshima, tafuta mali kwa uzuri, tafuta mali ya haki, tafuta mali kupitia jasho yako na utafute mali kupitia sheria ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea tuweze kutafuta mali. Kwa hakika ukitafuta mali kwa haki haitakuhangaisha, hautapata mapresha, hautapata ulcers, kwa maana Mungu aliyekujalia akili ya kupata ile mali, hata kesho hii wakaja wakakupokonya, kwa hakika atakuzidishia zaidi. Na tena yule aliyekuona pale ulipo alifikiria akikuibia ama akikuondolea ile mali ambayo Mungu alikujalia, akidhania ndiye anakumaliza, kesho hii anakuja umekuwa umegroni na miradi yako inasonga mbele, kwa sababu kile unachokifanya ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wacha tamaa, ndugu wapenzi mnaonisikiza. Tamaa ni mzuri, tamaa ni mzuri, kutamani si mbaya kwa sababu Mungu ameumba tamaa, lakini tamaa upande mwingine ni mbaya, iliua fizi. Ridhika na kile kidogo ambacho Mungu amekujalia na kile unachokitamani. Kuwa na subira, kuwa mwenye kuswali, kuwa mwenye kusujudu, kuwa mwenye kuabudu Mungu, kuwa mwenye kumulilia, kuwa mwenye kumuomba na kuwa mwenye msimamo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika hakuna jambo lolote hapa duniani wewe unaloliona na tajiri yule na tajiri ako nalo ama anaweza akalitenda ama kitu yoyote inaweza tendeka hapa duniani kupitia pesa, wewe unayemwamini Mwenyezi Mungu na kumwegemea kwake ikakushinda kutekeleza. Kila jambo linatekelezwa, hata ukitaka mali utaipata, ukitumia nguvu zako za haki, utumie na muda muafaka, kwa hakika utapata. Na kuna wengine ambaye Mungu ametujalia neema, nyota ya mali, lakini utakuta hiyo nyota yetu tutaichafua kupitia njia zile za mikato ili kuweze kufikia ile nyota zetu. Mwishowe unakuta huo moto, yani tunajiingiza katika moto. Ndiyo ni kibali Mungu ametujalia ya mali, lakini ni vile tunatafuta haraka kwa haraka. Hatutaki kuwa na subira, hatutaki kuwa na uvumilivu, hatutaki kuwa na yani utulivu. Kila jambo Mungu tumupe nafasi yake aweze kutenda jambo kwa haki na kwa nyakati zake muafaka. Hachia Mungu nafasi yake. Wewe kaa chini, enda na mikakati yako, enda na msimamo wako, enda na kile ulichokipanga, enda kwa utaratibu, hata kama kitachukua muda, kwa hakika matunda yake yatakuwa bora hapa duniani na siku ya Kiyama. Kwanza sisi vijana tunakimbia kimbia, tuko na pupa ya kutafuta mali, hatujui babu zetu waliipata aje. Mali zetu tunazitafuta juu ya pupa, tunakimbia kutafuta kwenda kinyume, twende kinyume tupate mali ili twende tufanyie uharibifu. Tunatafuta yani mali kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu. Unatafuta pesa kutumia bidii na nguvu zako, unaenda njia za haramu, njia za mkato, unauza wazazi wako, yani unafanya vitu ambavyo havina sababu, havina chochote kwa sababu ya pupa ya mali. Tuache pupa ya mali. Mungu kile alichokupangia kwa hakika, hata usipomwaga damu, kile Mungu alichokupangia kwa hakika hakiozi wala hakiharibiki. Ipo siku utakikuta. Hata kama utamaliza miaka 50 katika umaskini, huwezi jua hapa duniani utaishi miaka ngapi.
Hata kama utamaliza muda wa miaka 70 kwa umaskini, miaka 70 hiyo Mungu anaweza kukujalia mali, Mungu anaweza kukujalia utajiri ambaye unaweza ukaikulia tena juu yake miaka 70 ingine. Unaweza maliza nusu ya miaka yako katika umaskini na nusu ya miaka yako ukatajirika. Unaweza tangulia na utajiri ukatajirika nusu ya miaka yako na mwishowe ukamalizia nusu ya miaka yako ukamalizia umaskini. Wacha pupa wale mnaokuwa na pupa. Na kuna wale Mungu ambaye ametujalia neema, ametutajirisha tukiwa vijana, ametupa akili na kufahamu na kutuletea karibu riziki ambaye aliyetujalia, aliyeturuzuku kutoka tumboni mwa wazazi wetu, ametujalia na akatuwekea wepesi. Wengine tumepata mali tukiwa vijana, ile mali Mungu aliyekupatia hiyo hawezi akaipunguza milele daima, isipokuwa anaizidishia tu, anaiongezea. Hata kama maadui wako wamekuzunguka namna gani, watakuangusha, Mungu anakusimamisha, wanakuangusha, Mungu anakusimamisha, wanakuangusha na Allah anakusimamisha. Kwa sababu hiyo ni Mungu ashamaliza, asha saini, ashakujalia neema na kipaji na nyota yako akaitakaza tangu utotoni. Hakuna yoyote atakuja aichafue, na kama ataichafua Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa biidhinillahi wataichafua, lakini kwa idhini yake tena ataisafisha na maisha yatakuwa salama. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, endelea kunisikia sauti yangu, endelea kusikia mawaidha yangu, ili tunashauriana tu, hatutusiani mtandaoni, hatuongeleshani vibaya, hatushauriani kwa ubaya, isipokuwa tunashauriana tu tunashauriana kwa uzuri, tunashauriana ili tujue, tuweze kufahamu ni vipi Mungu ametuweka, ili ni vipi tunaweza tukaegemea neema za Mwenyezi Mungu. Tusihangaike wala tusilie, kwa sababu wengi wetu unaweza hangaika juu ya maisha wewe mwenyewe, labda Mungu nyota yako iwenda, yani huenda imekaribia ya kusafishwa ama kung'ara na kumetameta, ama mali yako huende ilikuwa imebakia mwaka moja, miaka 2 kwa muda chache, lakini ukaanza tena kwenda makona makona, ukaanza kupita makona makona, ukaanza kwenda kwa wachawi, ukaanza kwenda kwa waganga, ukaanza kuchafua nyota yako wewe mwenyewe, ukazidisha tena yani ukaongezea kile ambacho Mungu alikuwa amekupangia akakisongeza mbele, ili aone utulivu wako na uaminifu wa moyo wako na utulivu wa imani yako utakuwa ipi. Atakupa nafasi ufanye vyako, uhangaike, uende mikato yako mpaka siku ya mwisho itakapofika, atakujalia kile alichokupangia. Kwa hivyo ninawaomba wale mnaonisikiza, endelea kunisikiza na tuendelee kushauriana. Ukiwa na jambo nishauri, nikikosea unishauri, ukinikosea ama tukikoseana tushauriane. Tukiwa na jambo la heri tulisinyamazie. Ipo siku tutaulizwa siku ya Kiyama. Mungu alitupea akili, akatujalia ushauri, lakini hatutushauriana. Hakuna aliyeshauri mwingine, ila sisi wote tukanyamaza. Kila jambo, hakuna mtu hapa duniani ajuingi kitu mbaya na kitu mzuri, isipokuwa tu sisi wenyewe tunaashumu na tunajua kuna kibaya na kuna kitu mzuri, ila tunaashumu tu na tunafanya vile tunavyohitaji. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, ninashukuru kwa kunisikiza. Endelea kusubscribe na kulike channel yangu na kusubscribe channel yangu na kuendelea na kuwatch na kunipa viewers wa biidhinillahi. Kile unachonitakia nitakie mazuri, Allah naye pia atakutakia mazuri. Nifanyie heri, Mwenyezi Mungu atakujalia heri. Nifanyie mema na Allah pia atakujalia mema. Nashukuru kwa kunisikiza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.